Watoto humu ndani na mkuu wa watoto kama niambia kule nje mazingira sio mazuri. Mkuu wa majengo Mama Flora Sagati, tunahitaji marekebisho ya kanisa la watoto na ofisi. Au sema amina umesusa. Yaani hata mvua ikinyesha si bado inaendelea. Unaona watu wamekaa nje, watoto wako humu ndani, tunawanyima uhuru wao. Watoto, mheshimu sana walimu wanaofundisha watoto wadogo. Mheshimu sana. Wafundisha. Sasa sikilizeni na mimi sasa leo nataka nifundishe watoto. Nuhu alijenga safina. Watoto mbona mwingi wewe? Mbona mwingi? Si unaona kazi ilivyokuwa ngumu. Haya, natoa kii. Naanza moja, mbili. Aliyeamka, aliyeamka. Aliyelala muamshe. Wewe dani, muamsheni huyu. Muamsheni wewe Makanja, amka, amsimame. Mwalete na watoto wengine mliowapakata huko. Na kama mtoto wako ni mdogo njoo naye huko. Unless amelala na kilala akiamka anaweza kukuletea shida, umwache. Ila kama njoni hapo mbele. Mnaogopa kuja? Nuhu alijenga safina. Basi unisaidie kuimbisha hii bwana. Maana ndio saizi zako hizi. Nuhu alijenga safina. Ehe. Walipona. Njoni huku, sogeni huku, sogeni huku wote, msibanane huku. Subirini kwanza hapo kwenye wanyama, nilikuwa napasubiria hapo kwenye. Nyesha mvua, onyesha mvua, mvua. Walipona wangapi? Wanyama. Ingia. Na mlango ulifungwa.
Mvua ilinyesha sana. Mvua ilinyesha, mvua ilinyesha sana.
Walipona wanyama. Ah, sasa pigeni hatua moja mbele, alafu mgeukie mimi. Niwaambie kilichotokea siku moja.
Mimi nikachukua nikaanika, yeye hakuwepo.
Eh, safi kabisa. Alinyeshewa na mvua. Hamna. Ah, nani amewahi kuanguka mtaroni? Wewe, ulitoka mtaroni? Unaenda mjini? Na wewe
Nakimbia bombani.
ulikuwa unakimbia bombani ukaanguka mtaroni pu.
Ndio.
Ikaweje mtoto mzuri?
Nikaumia kidogo.
Ukaumia kidogo, ulilo mtaroni. Jamani, mtaro wenye maji, sio mtaro mtaro. Mtaro wenye maji, nani amewahi kuanguka? Mtaro wa shule. Ukaloa.
Ukaloa.
Eh, mtaro ukaloa. Wakati tunaimba Nuhu alijenga safina. Wangapi kwanza wanajua safina? Wewe mtoto wa Angel, unafahamu safina? Umewahi kuiona safina? Wapi? Mjini. Asante. Hapa kimeumana. Sasa safina, achana na neno safina. Wangapi wamewahi kuona meli, boti, mtumbwi? Hamjui mtumbwi? Umeona wapi mtumbwi? Debora.
Kwenye TV.
Safi kabisa. Na wengine wenda washiriki mko hapa mjawahi kuona mtumbwi na mnacheka. Hata kwenye TV hamjawahi kuona. Sasa sikilizeni. Safina ni jamii ya hiyo hiyo mitumbwi, boti au meli, si ndio? Kama ndio unasema ndio. Ndio sivyo?
Ndio.
Ehe. Sasa kipindi hicho dunia hii uovu ulikuwa ni mwingi. Sema mwingi. Mwingi. Uovu ulipokuwa mwingi, Mungu akatazama akaona wanadamu.
Tano.
Ehe, walikuwa wanatukana watu kipindi hicho. Wewe
Kudanganya wenzako.
waongo kichizi. Na wewe,
Kuiba.
watu walikuwa wanaiba. Matendo mengine kutukana tayari, kutukana tayari. Mwingine watu walikuwa wanapigana, wanatoana ngeu.
Kupigana.
Nani amewahi kupigwa akatolewa ngeu? Nani amewahi kupigwa akatoka ngeu? Kipindi hicho watu walikuwa wanapigana, mtu anakupigana mpaka anakung'ata. Wangapi wamewahi kung'atwa? Hapo utakuwa wengi. Kwa hiyo dunia ilikuwa na matendo mabaya, matendo mabaya. Mungu akakasirika. Mungu akafanya nini? Hebu wekeni kwanza sura ya kukasirika niwaone. Hebu kasirika. Kasirika kama Daniel alivyokasirika hivi. Wewe unatabasamu, Black, unatabasamu. Ehe, huyu hapa huyu. Safi kabisa. Huyu ni mtoto wa Kigoma huyu. Amejua kukasirika, yani kaweka kabisa hivi. Safi. Kwa hiyo Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika akataka kuangamiza dunia yote. Sema dunia yote. Lakini Mungu akamtazama, akachungulia chungulia, akachungulia. Akamwona mzee mmoja anaitwa Nuhu. Akamwona mzee mmoja anaitwa nani? Nuhu. Sasa sio Nuru, Nuhu. Sema Nuhu. Nuhu. Au Noa. Noa Kiingereza, Nuhu Kiswahili. Safi. Safi. Aya. Basi Mungu akamhurumia Nuhu, akamwambia Nuhu, sikiliza, nataka niangamize hii dunia. Kwa hiyo wewe cha kufanya ili tuweze kuokoa watu ambao wanataka kubadilika, wasio na tabia mbaya, jenga safina. Nuhu akaanza kujenga safina. Alijenga miaka mingapi? Angel, alijenga miaka mingapi? Angel Matthew. Alijenga miaka mingapi?
40.
Miaka 40. Kama unakaribia karibia hivi, ongeza ziwe kama 6 hivi, zinakuwa ngapi 40? 46. Miaka mingapi?
46.
46. Asante.
120.
100 na ngapi? 120. Huyu mzee anajenga tu safina. Anambia jamani, ingieni ndani. Hawataki. Watu wakawa wanafanya nini? Wanakataa. Huko wanafanya nini? Wanamcheka. Hebu chekeni mlivyokuwa mnacheka. Ehe, muona hiyo shida? Nuhu anajenga safina. Ti chekeni. Chekeni. Ehe. Muda ulipofika, Nuhu akaingia ndani ya safina pamoja na wanyama. Aliingia na familia yake pamoja na wanyama. Wanyama wangapi wanajua wanyama? Unamjua mnyama gani?
Simba.
Wewe kumuona wapi simba?
Kwenye TV.
Wende Dar es Salaam juu kamuone live, sawa?
Eh.
Nani mwingine? Unaona mnyama gani?
Chui.
Wapi?
Kwenye TV.
Asante. Wewe?
Kwenye simu.
Kwenye simu. Safi kabisa.
Nguruwe.
Nguruwe. Safi.
Twiga.
Twiga. Jamani, wanyama wote, wanyama hadi na wadudu wote, wadudu waliingia wapi? Kwenye safina. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mungu akafunga mlango huu, mvua ikaanza kunyesha. Wakati mvua inanyesha, ilikuwa ni mvua nyingi, bonge moja la mvua, mvua kama lote. Yaani daftari linaloa, wewe unaloa na yanakupeleka huko bondeni, unakutana na maji mengine yanatoka bondeni yanakuja mlimani, yanatoka mlimani yanapandisha juu. Yaani kwa ni kuloa mwanzo mwisho. Huku mvua juu, mvua chini, mvua pembeni, mvua, yaani kote kote mvua. Ushawahi kuona mvua kama hiyo wewe? Hata kwenye TV haijawahi kutokea. Tumeelewana vizuri? Watu wale wanaojua kuogelea wakaanza, tukimbize safina, Nuhu tufungulie. Nuhu akamwambia, bro, mimi sikufunga mlango. Alifunga ni nani? Yesu amefunga mlango, kwa hiyo sina uwezo wa kufungua. Nataka niwaambieni ya kwamba hivi, kama mnatambua jambo hili ni baya, mliache hata kama linapendwa na wengi. Sema amina. Kama jambo ni baya, mliache. Kutukana ni kubaya, tuache, si ndio? Kupigana, nikisema neno unasema tuache. Haya, kupigana, kuiba, kufinyana finyana, kuzomea wenzako, kuiba, kuwa mbishi, kutokusikiliza wazazi. Tuache kusikiliza wazazi. Waongo nyinyi.
Wangapi tangu sasa watakuwa watoto wazuri ili Yesu anaporudi atuchukue twende mbinguni tukiwa na tabia nzuri? Nyoshe mkono. Wazazi mnasemaje? Si unaona hapa injili imeshaingia hapa na ungekuwa nafaa kubatizwa, shemasi angeandaa ubatizo. Lakini hapa kazi ni kweli. Haya, sasa niwaombee sasa watoto wazuri. Haya, tuombe watoto, tuombe. Haya, tuombe. Baba, watoto hawa ni zawadi uliwapatia wazazi wao. Katika sabato ya leo tumepata neno tafakari fupi cha kisa cha Nuhu pamoja na safina. Watoto hawa wamejielekeza kuacha matendo maovu. Roho wako mwema naomba akatulie katika nafsi zao, awabiidishe haya maneno machache yakae kwao, ikalete mabadiliko halisi katika maisha yao, wakadumu kuwa watoto wa mfano bora wa kuigwa katika dunia hii ambayo imechafuka. Ninaomba ukabariki kwa baraka zote za mwilini na za rohoni. Epusha magonjwa, ukawapatie makuzi yaliyo mema. Ninaomba kwa ajili ya wazazi wao. Najua changamoto ya ulezi kwa muda huu mfupi. Bwana, fungua baraka zako kwa wazazi wa watoto hawa, ukawabariki, na unapowabariki uwapatie na hekima watakayoweza kuwafundisha watoto hawa kuenenda kwayo. Tunakushukuru kwa sababu utatenda hivyo katika jina la Yesu, amina. Haya, mrudi mkakae watoto. Nuhu alijenga sifu yanasema hivi, nasi twafanya nini? Hamjafika. Fungueni Biblia watu wa Mungu. Mbona mmekuwa hivi? Si tumesema au fast. Mbona fungueni Biblia? Sasa taanza kuwataja kwa majina. Uzuri na wafahamu karibia wote kwa majina. Mzee Stanley, Bwana asifiwe sana mzee wangu. Yohana ali Mathayo 11, soma mtu wa Mungu.
Mathayo 11.
Mstari wa pili hadi wa sita, soma.
Neno la Bwana anasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake wakamuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu watapata kuona, viwete watatembea, wenye ukoma watatakaswa, viziwi watasikia, wafu watafufuliwa, na maskini watahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Amen. Dhambi zangu zote huwekwa msalabani. Kanisa tusimame tujiweke wakfu.